Jamani, mambo vipi wazima? Leo niko hapa kwa ajili ya kutoa lecture na funzo la kukufundisha wewe binti, wewe mtoto wa kike, jinsi gani unaweza kumweka mwanaume wako abaki na wewe, asikuache, asitetereke, penzi lenu liwe forever forever forever, hata ukimfanya nini akuachi. Na siri ziko tatu. Siri ya kwanza ni kunawa mikono. Jinga kabisa, nawa mikono wewe. Ulifikiri corona imeisha, bado ipo. Unaweka sabuni mkononi, fungua bomba, nawa mikono, sugua mikono kwa sekunde 20 20. Au viumbe hao hata mwafanye nini, kama ni kuwaacha atawaacha tu, achaneni kupambana nao. Pambaneni na mikono yenu, muoshe mikono kabla mjasalimiana huko. Millard namkubali kwa sababu bwana, ukiachana na utangazaji wake mkali sana, sidhani hata wewe sasa hivi nikikwambia nitajie sifa mbaya kwake utakuwa nayo. He knows how to humble himself in front of people, na hicho ndo kitu ambacho najifunza sana kutoka kwake. Anajua kukaa na watu kwa kubow down, and I like that about him. He's a humble boy. Ana winning kubwa sana, lakini ukizungumza naye you feel like ni mwanao tu. So I like that. I like humbling myself and I like learning that from him. Na ukiachana na hiyo talent yake of course ni kubwa, kitu ambacho amekitengeneza kutokana na platform ambayo alikuwa nayo ni kikubwa. So ni inspiration.
Mimi ningetamani ufahamu kutoka Niambie mpaka Amplifier ambapo ulikuwa unafanya kazi na Millard, ipi ambayo kwa upande wako unahisi ilikupa fame kubwa?
Okay, ni swali gumu. Swali gumu kwa sababu kila kitu ambacho nimefanya kwa maisha yangu kinategemeana, which is why siwezi kuupa umahiri wangu kwenye kazi kwa juu ya kitu kimoja, kwa sababu kila shabiki ambaye nakutana naye ana jipya la kwa nini ananikubali. Kuna mmoja utakutana naye atakwambia mimi nimekubali kwa sababu ya Fiesta. Kwake yeye sio Amplifier, sio Niambie. Kuna mwingine atakwambia mimi nakubali tangu Niambie. Kuna mwingine atakwambia unakumbuka wakati unafanya uswazi unaingiza sauti, mimi nilikuwa nakukubali. So I cannot narrow it down. Naamini imekuwa ni process, na nikisema okay Amplifier imenipa umaarufu au Niambie imenipa umaarufu, basi pengine naweza nikawa downgrade watu ambao wamenisaidia kabla ya hapo, ambao wamenipa platform kabla ya hapo, ambapo wa kwanza kabisa ilikuwa ni East Africa Television, ambao ukiachana na kunichukua kwenye kampuni yao, bado mimi walinifundisha kamera, nilikuwa na classes za pembeni za kujifunza kamera kazini, na bado walinilipia ada ya shule.
Kwa production waambiwi kitu
Najitahidi. Mimi nilikuwa mpiga picha na videographer before sijawa mtangazaji hivyo.
kutokea hapo uliposema.
Toka zamani. Yeah, hata chuo, wakati nasoma chuo, mimi namaliza chuo, mimi nilikuwa mpiga picha, mchukua video. Japo nilikuwa najua kwamba nina kipaji cha kuzungumza, lakini ilikuwa hiyo, yani ilikuwa sio mchongo ambao ulikuwa unanipa hela kwa wakati huo.
Mimi natamani ufahamu jambo moja tena. Umekuwa ni mpambanaji, tunaona haso zako, yani hazifichiki. Tumekuwa tukiona kupitia Instagram yako, social media platform, wale ambao tunakutana wewe location mbalimbali. Ningetamani ufahamu una dream ya kuja kufungua media platform ya kwako?
Siwezi kusema kama ninayo au sina. Nachoweza kusema ni kwamba siwezi kufanya kitu chochote ambacho kipo nje ya dream na matakwa yangu ya muda huo. Kwa hiyo sipendi ile pressure ya watu kuhisi kwamba kwa sababu watu fulani walikuwa wakubwa kwenye media wakafungua media zao, basi na sisi tufungue. Sipendi hiyo pressure. Hata siku ikitokea nikifungua media itakuwa ni kwa sababu ni ndoto yangu kwa wakati huo, na ndoto zangu huenda zikibadilika kila siku. Kwa hiyo sitaki kujimaliza kwa kusema mimi sitafungua, nishai kuongea hivyo, but nisingependa kujimaliza na huo.
Nimependa ulivyojitoa kwenye system. By the way, hongera. Unatangaza, of course, uko karibu na wasanii lakini pia una support wasanii. Nimekuwa nikiona mara nyingi ukaribu wako na Shilole unaonekana mpaka kwenye mitandao, haufichiki. Kuna ugomvi ambao umekuwa ukiendelea pia kwenye mitandao ya kijamii kati ya wasanii kuwekeana bifu hapa na hapa. Kwa upande wako unahisi bifu zinajenga ama sio kitu cha kusupport?
Okay, bifu zina side mbili. Kuna watu ambao wamebifu huko mbele na wakajengwa. Kuna watu ambao wamebifu huko mbele na career zao zikaenda kufa pale. Wako watu ambao walibifu kwenye mziki wa hip hop wa Marekani. Wako watu ambao mtu aliamua kubishana na dogo, afu dogo akatoa kangoma kamoja tu kakaenda, yeye akawa hana mpango tena, hana, yani akafeli.
Maanake kawapitisha.
Imewahi kutokea kuwafelisha watu. So beef huwa ni positive na ni negative. Ni positive pale ambapo zinakupa ari ya kuendelea kushindana, zinakupa ari ya kutamani kuitengeneza industry vizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo ukiona bifu ya namna hiyo kwamba fulani kafanya hivi, mimi nitafanya hivi, kamwaga mboga, mimi nitamwaga ugali, ina maana kwamba at the end of the day nyinyi mkishindana industry inazidi ku. Lakini siamini kwenye bifu ambazo zinaingia kuwa personal, too personal. You know what I'm saying? As in, hivi karibuni tumeona Drake na Kanye walikuwa na beef. Lakini mwisho wa siku bifu yao ilitumika kupromote album zao. Na album zao zote zikaenda zikiongoza kila aina ya charts. Umeona, kutokana pia beef ime spice hicho kitu. Na baada ya hapo wamemaliza, wamekutana pamoja, wanafanya kazi pamoja kwa ajili ya kumfree Larry Hoover. So we should learn. Inabidi tujifunze bifu zinaweza kutumika kama source of namna ya kukuza game na namna ya kupata pesa, lakini si nzuri kuichukua too personal. Tukafika sasa hizi stage watu wanatumiana watu kuzomeana kwenye show, watu wana that is not a good nani, kwa sababu at the end of the day as much as tuna beef, umeona mimi niko hapa niko na brother yangu ule pale, mimi brother yangu azihivi kabisa, tunazinguanaga sana tangu watoto, lakini mwisho wa siku tukitoka nje ya nyumbani kwetu, sisi ni mmoja. Mimi wakati nakuwa, kakaangu alikuwa na uwezo wa kupigana na mimi yeye peke yake. Yaani dogo mwingine atakayejaribu kupigana na mimi anamchenjia. Ila yeye, mimi na yeye tulikuwa tunabutuana tukiwa wadogo. Kwa sababu gani? As much as mnagombana ndani kama Watanzania, mna bifu, mnapofika level international, mnapofika huko nje ambapo watu wengine wanawatazama, hiyo fight ni ya familia. You naturally inabidi muwe, na ndio maana unaona hata inatokea David ana beef na Wizkid, lakini inatokea kuna muda anampongeza Wizkid. Exactly. Sababu at the end of the day ni beef ambazo tunaweza kuzitumia vizuri kutengeneza pesa, na ni beef ambazo tunaweza kutumia vizuri kutengeneza game, lakini sio lazima kulazimisha sasa iwe why you taking it personal man? Yani it's normal kwamba wewe utakuwa mtangazaji mkali, mimi nitakuwa mtangazaji mkali, kuna mwingine atatokea mkubwa zaidi yetu, mkali zaidi yetu. It's normal. Sasa siwezi kukaba wewe mjomba kwa sababu unauliza maswali kwenye interview vizuri kuliko mimi. So at the end of the day it's just we need to learn how to chukulia vitu kama hivyo kama opportunities. Kuna mtu aliwahi kuniambia nchini Kenya zamani, aliniambia mimi na Tanzania mna nchi ambayo mna following nyingi sana, lakini hamjui jinsi ya kumonetize following yenu. Maneno ambayo aliniuma sana, lakini ana ukweli sana.
Lakini alikuwa na ukweli ndani yake.
Aliniambia hamjui jinsi ya kuchange watu wanaofuatilia kuwa pesa. Hiyo ni changamoto mko nayo. You understand? Hebu to change watu wanaofuatilia game yetu, wanaopenda tugombane, tuwe na beef. Hebu tu change hao watu wawe pesa. Let's focus on that. Na ndio maana at the end of the day mimi msanii yoyote sina shida naye. Mimi lazima nimsupport kwa sababu I am Tanzanian before I am anything else. Mimi ni Mtanzania kabla sijawa kitu kingine chochote. Siwezi simama mbele ya msanii wa Tanzania na nikachagua mwingine. No. Kwa sababu at the end of the day, yani inabidi ifike pahali tu as much as tunagombana, tukishafika kwenye kusimamisha ramani, tu relax, kwa sababu mwisho wa siku anapoenda fulani inasababisha watu fulani wamuone, wakishamuona wanaenda YouTube, wanaenda Google, wanamsearch, wakimsearch yeye, wewe unakuja kwenye suggestion. Haiwezekani akatoka mmoja mmoja akafeli. Yaani leo ukienda ukimsearch labda tuseme Feti, mimi nitakuja kwenye suggestion. Umeona? Ukienda ukimsearch Salama leo, mimi nitakuja kwenye suggestion. Wewe wataona unatafuta watangazaji, okay, kuna na huyo. They will show you. So at the end of the day when it comes to the flag popping, my man, una fight nini? Unatuma yule ni ndugu yako mwisho wa siku, umeelewa? So ndo kama hiyo story ya mimi na brother yangu, yani tulikuwa tukitoka nje ya familia, nje yangu mimi na yeye, nje yangu bifu zangu mimi na yeye. Tukitoka huko sisi ni watu tuko very strong, alafu tunashikana vibaya mno. Alafu mimi kakaangu ulikuwa umpigi kama na mimi siombi kupigwa. Ukimchapa yeye na mimi nakwambia na mimi nichape.
Kwa hiyo bado upendo ulikuwa pale pale.
Upendo ulikuwa pale pale, unagombana wenyewe, lakini unapotoka huko nje, babangu aliniambia, anasema hivi, ukikipiga kitu ambacho unakipenda mbele za watu, at the end of the day utawafundisha watu kukipiga pia. Kwamba ni sawa, kwamba wewe cha karibu yako unakipiga. Kwa hiyo mtu yote anaweza kufanya hivyo, si ndio? So at the end of the day Sisi tutapigana, lakini tukitoka huko tulikuwa gani? Yani we stand as one, na ndio hivyo inavyotakiwa, tutengeneze bifu ambazo zitatupa hela, lakini tunaposimama kama Tanzania hamna hii mambo ya kutumiana, mtu anakuzomea, mtu anakucheka. What for? Well, that is your brother.
Mwanazbiro ni Meena anazungumza kwa hisia. By the way, I just liked her. The way ambavyo anajibu, anavyofunguka na anavyoelezea kile ambacho kwa upande wake anakifeel. Meena, of course, nadhani inabidi tumalize hivi. Natamani kufahamu nani anakuinspire kwenye issue ya utangazaji. Who do you look up?
I look up to a lot of people. Na mimi utashangaa kujua kwamba kuna baadhi ya watu ambao sio watangazaji lakini wananiinspire kuwa mtangazaji mkali. So mimi natazama watu wengi sana kwenye career ya utangazaji. Namkubali sana mwanangu Millard Ayo. Namkubali sana Salama Jabir. Why? Kwa sababu alikuwa ni mtu wa kwanza kunifanya niote vikubwa zaidi. Baada ya kuona kwamba okay, anatoka kwetu, anatoka Zanzibar na amefika hii level, ina maana na mimi kumbe nina nafasi hiyo. Yeah, namkubali sana Feti huko nje, namkubali sana MC Lyte. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa jamaa fulani anaitwa VJ Adams, ni Mnigeria. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Toke. I look around watu wengi kwenye industry ambao wanafanya vitu vikubwa na wakubali.
Sema Meena. Ni kama vile hujatupa sababu pia ya kumkubali mwanao Millard.
Millard namkubali kwa sababu bwana, ukiachana na utangazaji wake mkali sana, sidhani hata wewe sasa hivi nikikwambia nitajie sifa mbaya kwake utakuwa nayo. He knows how to humble himself in front of people, na hicho ndo kitu ambacho najifunza sana kutoka kwake. Anajua kukaa na watu kwa kubow down, and I like that about him. He's a humble boy. Ana winning kubwa sana, lakini ukizungumza naye you feel like ni mwanao tu. So I like that. I like humbling myself and I like learning that from him. Na ukiachana na hiyo talent yake of course ni kubwa, kitu ambacho amekitengeneza kutokana na platform ambayo alikuwa nayo ni kikubwa. So ni inspiration.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.